Afya, waathiriwa wa saratani waliopona na washikadau wengine wamezidi kutoa wito wa uchunguzi wa mara kwa mara wa kubuniwa kwa sera bora za afya ili kuhakikishia Wakenya kuwa wanaweza kupata huduma hizi muhimu. Mwanahabari wetu Yvonne Kemuma anaarifu huku wasiwasi ukiibuliwa kuhusu ukosefu wa baadhi ya bima za afya za kugharamikia uchunguzi wa kawaida wa kimwili na vipimo vya saratani. Tazama.
Huku wiki inayokamilika ikishuhudia kampeni tofauti tofauti za kuadhimisha siku ya kuzuia saratani duniani, Wakenya wamehimizwa kujitokeza kwa uchunguzi wa ugonjwa huo mara kwa mara ili kuwezesha utambulizi wa mapema na kuanza matibabu mapema. Katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Kenyatta, kambi ya uchunguzi wa saratani ya siku 3 bila malipo iliwavutia wanaume na wanawake wengi, huku wataalamu wa afya wakisisitiza umuhimu wa uchunguzi wa mara kwa mara. Ingawa kwa wengi wito wa uchunguzi wa mara kwa mara wa saratani huenda ukaaminika kuokoa maisha, kwa wengine ni uhalisia waliouishi. Hana Mwangi aliyenusurika na saratani ni mfano hai wa athari chanya za uchunguzi wa mapema.
I just went to hospital and because I had not heard of pap smear, I was doing it as a let me know what is a pap smear. And fortunately or unfortunately, my first time for the test, I was diagnosed that I have first stage cancer. And I was referred to a doctor, and the doctor also confirmed, and I was done. I don't know whether it's the radiotherapy or chemo, but they said tutachoma.
Kwa bahati nzuri, Hana alianza matibabu ya mionzi mapema na alifanikiwa kupona ndani ya mwezi mmoja. Miaka kadhaa baadaye, Hana ambaye sasa ni mama wa watoto wawili amekuwa mtetezi mkubwa wa uchunguzi wa mara kwa mara wa saratani.
Them. If I had not been diagnosed first stage cancer, maybe by now I could have a dead person. I could be dead because the way the cancer is affecting people, it has no reverse. It is like killing and it's very painful.
John Mwathe ambaye pia amejitwika jukumu la kuhakikisha anafanya uchunguzi wa mara kwa mara, aliwataka wanaume wenzake kuzingatia vipimo vya uchunguzi, akisisitiza umuhimu wa utambuzi wa mapema wa saratani.
Most of the hospitals, they charge the screening. So that is one way that keeps people off. And people would actually show up whenever there is free screening. The government should be able to offer more chances, perhaps maybe quarterly, so that the cancer cases can be identified early for those with such challenges.
Kulingana na Tuolni Haloli ambaye ni afisa wa matibabu katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Kenyatta, kuna aina mbalimbali za saratani, lakini zinazoonekana zaidi ni saratani ya tezi dume kwa wanaume na saratani ya shingo ya kizazi na matiti kwa wanawake.
There are those who come for screening and are found to have diseases. Probably they didn't have symptoms. So it means their treatment starts earlier, and in most of the cases, it's early stage, probably stage 1 or stage 2 of the disease. If you don't know screening, most patients will come after they've had symptoms, and maybe in most cases, they'll be stage 4. For patients who are in stage 1, in most of the cases, when we treat, we aim at curing the disease. So of course it gives the patients a better chance of surviving compared to those who will come when they already have symptoms and it's already stage 4, where the main goal of treating is to control the disease.
Ugonjwa wa saratani ni miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo vingi nchini, huku maelfu ya visa vipya vikiripotiwa kila mwaka. Mengi yanazidi kutendwa ili kukabiliana na ugonjwa huu, ila wito ni mmoja: ukaguzi wa mapema unaweza kuokoa maisha. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.